Kwa sasa basi tuangazie makala ya Mwanamke Bomba, kwani hii leo tunaye Serah Wangare ambaye ni mwanadada mwenye umri wa miaka 27 anayefanya kazi ya kutandaza lami kwenye kampuni moja ya ujenzi wa barabara hapa jijini Nairobi.
Hii kazi nimefanya kwa miaka 5 hivi na nilipenda kwa ajili tukiwa na brother yangu alikuwa anapenda hii kazi sana. Fanya pia mimi nikaipenda. Nimejifunzia NYS. NYS nimeingia mwaka wa 2008. Nikaenda training, after training nikaenda national building. After national building ndo nikaenda course. Nikachagua hii ya plant operator. Na ni juu nilikuwa nikiipenda tangu niko mdogo. Nilikuwa nikitembea mahali mabarabara zinajengwa, sikuwa mwoga, nilikuwa na interact nao, ingawaje wengi walikuwa wanaume, but sikuwa ninawaogopa. Wakaniambia kuna makampuni, sasa nikaanza kuapply. Kwanza nikatafuta attachment. Attachment nilifanya kwa muda miezi 3, na after hapo hivyo nilikuwa poa kwa machines most. Ndio baadaye sasa nikaanza kazi. Niliapply kwa the same company na nikapata kazi huko.
Tuliita watu interview, wakaleta makaratasi tukafanya interview, alafu wakaenda kwa field. Mimi ndio niwafanya interview. So Wangari aliemerge kuwa the best kwa hata kwa makaratasi na kwa nini kwa kukanyaga. Hata kutoka wakati huo mpaka wa leo Edi anakuwa na hiyo machine na anajua ku maintain, kuangalia maoil na ku maintain machine.
Au tukiwa hapa hivi naweza operate machines mbili. Moja hii double drum na APTR. Hiyo ya kuseal na compaction na hii ya kusmoothen and compaction. Na earthworks machine zenye haziko hapa pia. Like shovel, excavators, other rollers. Hii ni kazi iko continuous. Asubuhi tukiingia lazima tucheck machines, tuweke mafuta, to make sure kila kitu iko sawa. Alafu tu set machines zetu tayari kwa kazi. Kwa siku tunafanya around 350 or 300 meters. Tegemea na venye lami inaingia. Na kazi si kazi ngumu, kila mtu anaweza fanya. Kwanza inategemea na kupenda kazi yako, alafu ukuwe mtu wa kufuata maagizo. Kuna sheria za lami. Lazima ukiingia unajua unaanza na upande gani, unastahili uende passes ngapi, ukishamaliza ndio sasa unasimamisha mashini yako. Iko changamoto kwa ajili wengi tunaofanya nao ni wanaume. Unajua lazima utajua kaa na wao. Wengine wanachukulia ni kazi ya wanaume, si wanawake. Kwamba tufanye hizi kazi, huwezi pata mtoto juu ya shida mingi, maybe hizo vibrations, lakini si hivyo. Kama mimi nina mtoto mmoja, najivunia sana juu at least naweza jitegemea, naweza mpea moja, mbili kenye anahitaji, si lazima niombe, na nafurahia kupata pesa zangu pia.